Karibuni kwa wote ambao mmetenga wakati wenu kujiunga nasi asubuhi ya leo tukaweze kusikiza na kusemezana neno la Bwana. Jina langu ni Mark Koech, baadhi ya wachungaji katika kanisa la AIC Shabab hapa Nakuru. Ningependa tuombe kisha tutaendelea. Baba, nakushukuru kwa nafasi njema ambayo umeshinda ukitupa mara na tena ya kusikiza neno lako, nafasi ya kupata kusikiza wosia wako. Naomba kwamba nafasi hii tutapata nafasi ya kufunzwa, tutapata nafasi ya kujijenga katika neno lako Mungu Baba. Nafasi hiyo naomba kwamba tukaweze kutumia vizuri neno ambalo tutaweza kusikia siku ya leo Mungu Baba, iwe ya kutujenga mioyo yetu, nafsi yetu Mungu Baba, na maisha yetu ya kiroho. Kwa wale ambao wanasikiza na bado hawajamkubali Kristo, Baba, naomba kwamba kupitia Roho yako Mtakatifu utazidi kunena nao na kuwavutia kwa Kristo. Ukaweze kuwa nasi na kwa ibada nzima Baba, naomba kwamba utukufu wote utakuwa ni wako. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na tukiamini. Amina. Asubuhi ya leo ningependa kuanza kwa kurejelea wanasiasa ambao hata ikiwa tunasema hatuwapendi, mambo ambayo tunafanya yanaonyesha jinsi ambavyo tunawapenda, kwa sababu kila mara uchaguzi baada ya mwingine tunashinda tukiwarejesha katika vyeo vyao. Ikiwa kuna kitu ambacho tunawajua ama tunawafahamu wanasiasa, tunawafahamia jinsi ambavyo wanapenda kutupa ahadi wakati wa kampeni, lakini ahadi hizo miaka 5 zitaisha na hakuna jambo lolote ambalo walikuwa wameahidi na wametimiza. Kile ambacho wao hupigania kufanya ni kubaki katika vyeo vyao, kubaki katika sehemu ambazo zinawafaidi zaidi, lakini wakiwaza wananchi, hakuna kile ambacho wanaweza kupigania hasa kutimiza ahadi ambazo walikuwa wametupa. Wanafahamika sana kwa hiyo, kwa sababu hata miongoni mwao wanakosana na wanakoseana katika ahadi ambazo walikuwa wamewekeana wakati ambapo walikuwa wameanza sehemu yao ya kampeni. Kile ambacho kinatendeka hapa Kenya wakati wa sasa kinatuelezea na kinasisitiza kile ambacho tumesema hapa, ya kwamba wao hawana uwezo wa kutimiza ahadi kwa wananchi, vile vile hawana uwezo wa kutimiza ahadi miongoni mwao kwa kile ambacho walikuwa wamekubaliana. Ingekuwa ni vizuri kama wangejifunza kutoka kitabu cha Yeremia 17 mstari wa 5. Yeremia 17 na mstari wa 5 tunaelezewa hivi ya kwamba Bwana asema hivi: amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Amelaaniwa mtu ambaye anamwamini mwanadamu. Lakini kabla tunyoshe vidole vyetu kwao, ni vizuri pia sisi tufahamu ya kwamba ikiwa tunaona wao ni wanyonge na hawadhamini wanadamu wengine, nasi pia tuko hivyo. Kwa sababu kuna ahadi kadhaa ambazo tumepeana na hata sasa hatujazitimiza na bado hatutazitimiza, hatuna nia ya kuzitimiza. Siku ya leo ningependa tuangazie yule ambaye anaahidi na anatimiza ahadi ambazo ameahidi. Ningependa turejelee kitabu cha Isaia mlango wa 55, Isaia mlango wa 55 mstari wa 10 na mstari wa 11. Isaia 55 verse 10 to verse 11. Tutaangazia mistari hiyo miwili, lakini tutapitia mistari kadhaa na nadhani tutapata nafasi ya kwa juujuu kupitia chapter nzima ya Isaia. Leo tunazungumzia sababu ya sisi kumwamini Mungu, sababu ya kumwamini Mungu. Na jambo la kwanza ambalo ningependa tuangazie ni huyu Mungu aliye mwaminifu. Hebu tuangazie huyu Mungu ambaye ni mwaminifu. Mstari wa 10 na mstari wa 11 tunaelezewa hivi: maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. Ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitarudi bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Maneno ambayo Mungu aliyatuma, anatuelezea kwamba yote yatatimiza, kabla ya mrejee, yatatimiza yale malengo ambayo yalikuwa yametumwa na Mungu. Kwa hivyo jambo la kwanza nilisema, hebu tuangazie Mungu huyu ambaye ni mwaminifu. Ili Mungu huyu akaweze kutuambia ya kwamba maneno ambayo yeye amesema lazima yatimike, na mtu yoyote yule ambaye atasema jambo hili lazima awe na ujasiri wa hali ya juu. Aidha ana ujasiri wa hali ya juu, ama ako na uwezo wa kiasi fulani, ama mtu huyu ni mdanganyifu tu kama mwanasiasa. Je, Mungu wetu ni mdanganyifu? Je, Mungu wetu ni mwanasiasa? Ama je, Mungu wetu ana uwezo wa kadri hiyo? Tunaweza kuamini ahadi ama tunaweza kuamini jambo ambalo Mungu amesema? Hebu tuangazie ama tuangalie mstari wa 3 na mstari wa 4. Tunaelezewa hivi: tegeni masikio yenu na kunijia, sikieni na nafsi zenu zitaishi, nami nitafanya nanyi agano la milele, naam, rehema za Daudi zilizo imara. Angalieni, nimemweka kuwa shahidi kwa kabila za watu, kuwa kiongozi na jemedari kwa kabila za watu. Kuna ahadi ambayo Mungu amepeana hapa ambayo anasema ni ya milele, ahadi ambayo amempa Daudi na watu. Na tukiangalia hapo baadaye, ama kabla hata ya kuangazia hapo baadaye, katika mstari wa 3 na mstari wa 4, tunaambiwa katika mstari wa 3 hapo sehemu ya pili, nami nitafanya nanyi agano la milele, naam, rehema na Daudi zilizo imara. Mungu hapa anazidi kusisitiza ya kwamba ahadi ambayo amepeana ni ahadi ambayo ni ahadi imara. It is a truthful, it is a faithful, it is a steadfast promise. Na je, ikiwa tunasema ya kwamba Mungu ni mwaminifu, je, ahadi hii ameweza kuitimiza? Tuko katika Agano la Kale, hebu tuangalie katika Agano Jipya. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Paulo anapeana ushuhuda wa jinsi ambavyo ahadi hii ilitimizwa. Ukiangalia mstari wa 13, kitabu cha Matendo ya Mitume, mstari wa 13 na mstari wa 32, mlango wa 13 mstari wa 32 hadi 34, Paulo anazungumza jinsi ahadi hiyo ilitimizwa. Hebu tuangalie. Tunaelezwa katika mstari wa 32, na sisi tunawahubiri habari njema ya ahadi ile waliopewa mababa, ya kwamba Mungu amewatimizia watoto wetu ahadi hiyo kwa kumfufua Yesu, kama ilivyoandikwa katika Zaburi ya pili, wewe ndiye mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Tena ya kuwa alimfufua katika wafu, asipate kurudia uharibifu, amenena hivi, nitawapa ninyi mambo matakatifu ya Daudi yaliyoamini. Hapa Paulo anazungumzia ahadi ambayo Isaia anazungumzia hapa, ya kwamba Mungu amewapa Daudi pamoja na watu wake. Paulo anakuja kusisitiza uaminifu wa Mungu kwa jinsi ambavyo Mungu ametimiza ahadi yake. Ili Mungu aweze kuwa na ujasiri huu na uwezo huu, anaionyesha, anaidhihirisha kwa jinsi ambavyo kwa miaka mingi anaahidi kitu na mwishowe anakuja kuitimiza, na hata sisi tunazidi na kuifurahia ahadi hiyo, kwa sababu ahadi hiyo inazungumzia Kristo ambaye kwa sasa tumepata wokovu kumpitia yeye. Na kwa sababu ahadi yake, ama kwa sababu anatimiza ahadi yake, Mungu hawachii hapo.
Anazidi na kutuelekeza na kutusihi tukaweze kumwamini yeye, kwa sababu yeye ni yule ambaye ni mwaminifu, anatusihi nasi tukaweze kumwamini yeye. Mstari wa kwanza na wa pili wa kitabu hicho cha Isaia kinazungumzia jambo hili. Kwa hivyo jambo la kwanza tumeona na tumezungumzia Mungu huyu, Mungu wetu huyu ambaye ni mwaminifu, na jambo la pili ni kumwamini Mungu huyu aliye mwaminifu. Trusting the faithful God. Katika mstari wa kwanza na wa pili wa kitabu hiki cha Isaia tunaelezewa hivi: haya, kila aonaye kiu njooni majini, naye asiye na fedha njooni, nunueni mle. Naam, njooni nunueni divai na maziwa bila fedha na bila thamani. Kwani kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula, na mapato yenu kwa kitu kisichoshibisha? Nisikilizeni kwa bidii, mle kilichochema na kujifurahisha nafsi zenu kwa unono. Mstari wa kwanza anatupa mwaliko. Anatupa mwaliko ya kwamba haya, kila aonaye kiu njooni majini. Mungu huyu ambaye tumemwona ni mwaminifu katika kutimiza ahadi ambazo anatupa, anakuja na kutuelezea hivi: njooni mlio na kiu, nami nitawapa kile ambacho mnahitaji. Njooni mlio na kiu, kwa sababu ni mimi pekee ambaye nina uwezo wa kushughulikia kiu ambayo mko nayo. Hata hapa katika mstari wa kwanza na wa pili, kwa hekima yake anajaribu kutumia maneno ambayo sisi tunaielewa, mambo ambayo tunaipitia kwa kawaida, mambo ambayo tunaipitia kila siku mara na tena. Maneno ambayo anatumia hapa, anasema naye asiye na fedha njooni nunueni mle, naam njooni nunueni divai na maziwa. Anazungumzia chakula katika mstari wa pili, kwani kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula na mapato, anazungumzia mambo ambayo sisi kila mara tukiamka, tukikesha siku nzima, tukienda kulala, haya ndiyo mambo ambayo sisi tunayapitia. Lakini ningependa tuangazie zaidi ya hiyo, kwa sababu Mungu hazungumzii tu chakula. Mungu hazungumzii tu fedha, hazungumzii tu maziwa na divai na mambo mengine hayo yote, la. Anatuangazia na anatuelekezea kwa jambo lililo kuu zaidi. Kwa sababu kiu hii ambayo anazungumzia sio kiu tu ya kawaida, kwa sababu ni yeye peke yake ambaye ako na uwezo wa kushughulikia kiu hii. Na aina ya kiu hii ni ile ya kwamba anatuelezea kwamba fedha haiwezi nunua, haihitaji fedha, haihitaji mali, haihitaji uwezo wetu. Na kile ambacho anajaribu kutuelezea zaidi ni ya kwamba uwezo wetu, fedha yetu, mali yetu haiwezi kutupa kile ambacho Mungu anatuitia hapa, ama kile ambacho Mungu anatuahidi hapa. Kiu ambayo tunaiona hapa, Mungu anatuambia yale yote ambayo tunapitia kwa kila siku, bidii yetu, jasho yetu haiwezi kuishughulikia. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 8 na mstari wa 3, Wanaisraeli wanapitia mambo fulani, mambo ambayo Wanaisraeli walipitia pia Kristo alipitia, wakati ambapo Kristo kabla aanze huduma yake alikutana na shetani, na shetani akampa majaribu kadhaa. Na jaribu la kwanza lilikuwa hili: ikiwa kwa kweli wewe ni mwana wa Mungu, basi badilisha jiwe hili liwe mkate. Jibu la Kristo ndilo jibu ambalo tunalisoma katika Kumbukumbu la Torati mlango wa 8 na mstari wa 3. Sehemu hii pia ni pahali ambapo Wanaisraeli walikuwa wamechoka na kile ambacho walikuwa nacho, na walikuwa wanataka, walikuwa na zusha wakisema kwamba kuna kitu fulani ama aina fulani ya chakula ambayo sisi tunataka. Na mstari wa 3 tunaelezewa hivi: akakutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha mana, akakulisha kwa mana usiyoijua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana. Mwanadamu haishi kwa mkate tu. Mkate ilikuwa inatumika sana wakati huo, na kila mara wakati ambapo tunaona mkate katika Agano la Kale na mkate hata katika Agano Jipya, ilikuwa inaonyesha jinsi ambavyo mwanadamu anaweza kujistahimili, jinsi ambavyo mwanadamu anaweza kujiendeleza katika maisha yake. Ilikuwa inaashiria chakula kile ambacho kinaweza kumfanya mwanadamu aweze kuishi. Ndio kwa maana Mungu anawakashifu hapo akiwaambia kwamba namfahamu hili ya kwamba mwanadamu hawezi kuishi kwa mkate, bali kwa maneno ambayo Mungu, maneno ambayo yanatoka kwa kinywa cha Mungu. Kwa hivyo hatuwezi tegemea chakula ambayo sisi tunakula. Na hivi ndivyo ambavyo tunaelezewa na Mungu katika mstari wa kwanza na wa pili, kwa sababu kiu hii ambayo tunaelezewa sio kiu tu ya kiwanadamu. Na leo hivi pia tunazidi na kukumbushwa hivyo. Sio wale tu, sio Kristo peke yake katika majaribu yake, sio wana wa Israeli katika kunungunika kwao, pia nasi Mungu anasisitiza ya kwamba mkate haitatutosha sisi, lakini maneno ambayo yeye mwenyewe amesema kwa uaminifu wake ndiyo ambayo itatutosha sisi. Hebu tuangalie mstari wa pili, tunaelezewa hivi: kwani kutoa fedha kwa ajili ya kiu ambacho si chakula, na mapato yenu kwa kiu kisichoshibisha? Mungu anajaribu kutuambia hivi ya kwamba bidii ambayo tunatia ili tukaweze kupata chakula, nguvu ambazo tunatia ili tukaweze kupata mapato, Mungu anatuambia kwamba haiwezi kushibisha. Lakini tunajua kwa kweli, labda ikiwa wewe ni mtu wa bidii, huwa unafanya kazi unapata chakula, huwa unapata kazi unapata mapato ambayo yanatosheleza familia yako. Je, Mungu anajaribu kutuambia hapa tukaweze kufanya tuweze kuacha kazi ama mambo ambayo tunafanya? La. Mungu anazungumzia kitu kilichokuu zaidi ya maisha yetu ya kimwili. Mungu anazungumzia maisha yetu ya kiroho. Mungu anazungumzia maisha yetu ya milele. Na anatuelezea hivi ya kwamba kazi ambayo sisi tunaifanya, chakula ambayo sisi tunatamani, haiwezi kutosheleza maisha yetu ya kiroho, haiwezi kutosheleza maisha yetu ya milele. Haiwezi kushibisha maisha yetu ya milele. Ni onyo ambalo anatupa na anatuangazia na anatufungua macho. Na ikiwa tumeelewa kufika hapo, kama kuna jambo ambalo tunapaswa kuwa tumeelewa ni ya kwamba maisha ambayo Mungu anatualika kwayo ni maisha ambayo yeye mwenyewe anatualika, yeye ndiye ambaye ana uwezo wa kuiendeleza na kuistahimili. Kwa hivyo tusitegemee uwezo wetu, na pia tusitegemee unyonge wetu, ama tusishushwe moyo na unyonge wetu. Sisi hatuna uwezo, hatuna nguvu wa kukamilisha ama wa kuendeleza maisha ambayo Mungu angependa tuishi katika hali ya kiroho na milele. Na ndio kwa sababu kwa nguvu zake na kwa hekima zake anatualika kwa mstari wa kwanza akisema hivi: haya, kila aonaye kiu njooni majini, naye asiye na fedha njooni. Kwa nini anatuita na anasema hatuhitaji fedha? Kwa sababu maisha yetu ya kiroho, wokovu wetu hauhitaji fedha. Maisha yetu ya kiroho haihitaji nguvu zetu za kimwili. Naye asiye na fedha njooni, nunueni mle, naam njooni, nunueni divai na maziwa bila fedha na bila thamani. There is nothing we can do in our own strength to sustain ourselves spiritually, to sustain ourselves eternally. Hatuna uwezo. Sisi huwa tunafanya kazi, tunatoa jasho, tunatafuta kila hapa na pale ili tukaweze kupata lisho ya siku. Tunaweza kuwa tunapata vingi, tunaweza kuwa tunapata kidogo, lakini hiyo haina maana. Iwe ni mingi ama iwe ni kidogo, kwa maisha yetu ya kiroho na maisha yetu ya milele, hiyo haiwezi kutuendeleza. It is not enough, haitutoshi, haiwezi kutushibisha. Hivyo ndivyo Mungu anatumia maneno ambayo sisi tuwaweza kuelewa. Kwa hivyo jambo ambalo tunajiuliza ni je, basi ni jambo gani ambalo laweza kutushibisha na kututosheleza?
Lakini jibu tayari tushapata. Tunapata kwa yule ambaye ametupa mwaliko katika mstari wa kwanza na mstari wa pili, na ni nani? Ni huyu Mungu wetu ambaye tunamwamini. He sustains us, he offers us what is sufficient for us. Katika maisha yako, uwe mchanga au uwe mzee, je, umekutana na mtu ambaye ana mali na mtu ambaye labda hana mali, lakini wamefika mwisho wa maisha yao na wanagundua ya kwamba kwa kweli sio fedha wala kukosa fedha ambayo inahitaji sisi kuweza kuendeleza maisha yetu. It is neither money or lack of it that sustains our life, but it is God who does so. Kwa hivyo tukiweza kufahamu hivyo, je, tuwaweza kumtazamia Mungu na kumtegemea Mungu na kumwendea kwa mwaliko ambao ametupa katika mstari wa kwanza na wa pili? Na Mungu hajawachia hapo. Katika mstari wa 6 na wa 7 anazidi na kutupa mwaliko. Mstari wa 6 na wa 7 anatuelezea hivi: mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu naye atamsamehe kabisa. Mungu ndiye ambaye alituumba na Mungu ndiye ambaye anafahamu jinsi ambavyo tutaishi, jinsi ambavyo tunapaswa kuishi, na ni kipi ambacho kinaweza kuendeleza maisha yetu kwa sasa na hata milele. Na hawachii hapo. Anazidi na kutuelezea hivi ya kwamba sisi katika unyonge wetu, katika ukaidi wetu, kwa wale ambao tunaambiwa katika mstari wa 7, mtu mbaya na aache njia yake, katika njia zetu za ukaidi. Kwa hivyo inatupasa, ikiwa tunataka kukamilisha nia zake katika maisha yetu, hatutatumia mawazo yetu, hatutatumia ukaidi wetu, bali inatupasa sisi tutumie mawazo yake na tumtegemee yeye. Tukimalizia, nikizungumzia sisi wote, ikiwa kuna yule ambaye bado hajamwamini ama ikiwa kuna yule tayari ashamwamini, ombi langu ni hili ya kwamba tukaweze kumtukuza Mungu kwa sababu ya uaminifu wake na kwa sababu ya jinsi ambavyo amezidi na kutupa yale mambo ambayo tunahitaji. We thank God for his faithfulness and his eternal provision. Na kwa wale ambao bado hawajaamini, tumepokea mwaliko katika mstari wa kwanza, wa pili, mstari wa 5 na wa 6. Tumepewa mwelekeo na tunaelezewa ya kwamba kwa mwanadamu sisi hatuwezi. Tumtegemee yule ambaye ni mwaminifu, yule ambaye anatujali na yule ambaye anazidi na kutupa yale mambo ambayo tunahitaji. Mstari katika kitabu cha Yeremia mlango wa 17 mstari wa 7 na 8, Jeremiah chapter 17 verse 7 to 8, Yeremia 17 mstari wa 7 na 8, tunaelezewa hivi: amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Kama ikiwa utasahau mambo mengi ambayo tumesema, ningependa tusisahau mambo haya mawili, ya kwamba ahadi za Mungu ni za hakika. Ahadi za Mungu ni za hakika, the promises of God are sure and they are fruitful. Na jambo la pili ni ya kwamba Mungu pekee ndiye ako na njia ambayo ni shwari katika maisha yetu ya kiroho na maisha yetu ya milele. Yeye ndiye ako na njia ya uhakika na njia shwari katika maisha yetu ya kiroho na maisha ya milele. God is the only sure way to a spiritual and eternal life. May we trust in him, may we turn to him, may we depend on him. Tuombe. Baba, nafasi njema umetupa tena tukaweza kusikiza neno lako, tukaweza kusikiza wosia wako Mungu Baba. Wewe ni mwaminifu, ahadi zako wazitimiza. Wewe ndiye ambaye unafahamu jinsi ambavyo tunapaswa kuishi, kile ambacho tunahitaji Katika maisha yetu ya kiroho, katika maisha yetu ya wokovu, katika maisha yetu ya milele. Baba, naomba ya kwamba kwa unyenyekevu tutakutegemea wewe, tutakuangalia wewe, tutakutegemea katika mambo yote Mungu Baba. Na cha kufurahisha zaidi ni ya kwamba unatuelezea tuje kwako, na hatuhitaji mali wala nguvu zetu. Tuje jinsi tulivyo, nawe utatupa kile ambacho tunahitaji. Baba, naomba ya kwamba tusitiwe kiburi na uwezo wetu, wala tusishushwe moyo kwa unyonge wetu, kwa sababu kile ambacho tunahitaji kwa uokovu wetu na maisha yetu ya kiroho, Baba wewe utatupa, utatukirimia Baba, utatupa kwa huruma zako na kwa upendo wako. Jinsi kwa uhakika umeahidi na ukatenda, vivyo hivyo yale ambayo umesema utakuja na kuitenda, na tayari kwa kweli Baba ushaitenda. Na kushukuru kwa wale ambao wanaamini na pia kwa wale ambao bado hawajakuamini Mungu Baba, ya kwamba utawavutia mioyo yao na roho yao kwa Kristo ili wakaweze kumwamini, ili wakati ambapo utarejea sote tutakuwa wa kufurahia na kushangilia. Kwa haya yote ambayo tumesema na tumenena na tumeomba, Baba, naomba ya kwamba utukufu wote uwe kwako. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Amina. Tunashukuru kama kanisa kwa jinsi ambavyo mmezidi kuwa nasi, jinsi ambavyo mmekuwa mkijitolea kwa matoleo yenu. Mungu akaweze kuwabariki na akazidi kuwazidishia, akazidi hata na kuwapa nguvu ya kuzidi na kutoa, akazidi kuwalinda, aweze kuwa nanyi na familia zenu na awabariki. Kwa wiki ambayo inaanza, naomba ya kwamba Mungu aweze kuwa nanyi na awabariki milele na milele. Amina.